Baada ya mwendelezo wa matokeo yasiyoridhisha, klabu ya Simba Sport Club imekuwa kwenye hali ngumu mpaka kufikia kitendo cha mashabiki kuisusia timu yao, licha ya kwamba mchezo wa mwisho ambao walicheza Jumamosi waliweza kutoka sare ya goli 1-1 dhidi ya IF. Lakini mashabiki wamekuwa na maneno tofauti tofauti wakitaka uongozi kufanya marekebisho na kuja na mambo mapya ili kuweza kufanya vizuri zaidi. Nikukumbushe, Simba aliweza kupoteza mchezo wa klabu bingwa dhidi ya Al Ahly, mchezo wa kwanza ambao ulichezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Simba aliweza kupoteza kwa goli 1-0, lakini walipoenda kwenye mchezo wa marudiano hatua ya robo fainali klabu bingwa barani Afrika, aliweza pia kupoteza kwa jumla ya magoli 2-0 na hivyo kuondoshwa kwenye michuano hiyo. Sasa kubwa zaidi, watu walikuwa wanatamani pia kuona kwamba uongozi ni kitu gani ambacho watakifanya ili kuweza kufanya marekebisho katika sehemu mbalimbali kwenye uongozi, lakini pia timu. Wengine wakisema wachezaji ambao wapo ni wazee, hivyo inabidi waweze kuachwa. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana leo bana, kupitia kwenye Instagram account ya Mohamed Dewji ambaye ni rais wa heshima wa klabu ya Simba Sport Club, lakini pia mwekezaji mwenye hisa zake pale Simba Sport Club, ameweza kufanya kikao na viongozi wa Simba Sport Club, na yeye bwana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare picha tatu ambazo pia unazitazama hapo juu na kuambatanisha na ujumbe huu hapa. Anasema, nimefanya kikao na viongozi wa Simba Sport Club kujua changamoto zipo wapi na namna ya kuzitatua. Kikao kimeenda vizuri, wanasimba tusife moyo, tuendelee kushirikiana. Sasa komenti zimekuwa ni nyingi pia, nikasema hapana, lazima niangalie kwa sababu watu ambao pia wanaumia ni mashabiki pindi ambapo timu yao inakwenda venye ambavyo wewe wao hawajapenda, si ndio? Sasa watu wengi wamecomment, wanasema Mangungu hayupo, ameachia huyu jamaa anajiita, tulihifadhi jina lake. Anasema mbona mwenyekiti Mangungu hayupo? Mwingine anasema fukuza mabumunda yote, acha mikate. Anasema ingependeza, mwingine ingependeza ungefanya kikao na mashabiki wao, ndo wanajua changamoto ziko wapi. Anasema Mo anaongoza kikao kama nani? Stukeni wanasimba, huyu jamaa hii timu ni yake. Hapo mbele ilibidi rais ndiyo aongoze kikao. Sasa why Mo? Manake rais yupo chini ya Mo. Huyu anasema mzee wa propaganda, mbona GSM hanaga huu upuuzi, anatoa mzigo yuko kimya. Huyu mwingine anasema Mangungu yuko wapi? Bila Mangungu hicho sio kikao. Huyu anasema mbona Kajula hayupo na Mangungu? Mwingine anasema mpaka Iboronge ndio wakae kikao. Inaonekana hii timu inaendeshwa kihuni sana. Ngoja timu ife, sijui mishahara mtalipwa kutoka wapi, kazi basi tena. Anasema bora tumtake, bora tunamtaka. Comment nyingine hapo anasema sema boss Mangungu atupishe kidogo. Huyu mwingine anasema mtoe huyo alovaa kanzu hapo na huyo mwenye kipara kavaa miwani. Huyu anasema wewe usitake kuleta maneno maneno, sisi tumeshachoka, kwetu sisi kwenda vizuri kwa kikao ni kufukuza hao ambao watu wanawapigia kelele kung'atuka katika nafasi zao, wawapishe wengine wenye weledi na sifa za kiuongozi. Hiyo timu sasa, unaposema kikao kimeenda vizuri, hebu tuambie kwa namna gani na lipi na lipi kikao kimeenda vizuri. Acha bana muda, anasema Mudi bana, akili zimesha turudi. Anasema tuna matumaini na wewe Wajina, mimi ni Mo ila sio Mo Dewji. Najua unaamini kwenye uvumilivu, kila jambo gumu lina wakati wake. Anasema inaumiza sana kumuona mzee Benchika akivua kofia hadharani kana kwamba haifurahi kazi yake mpaka sasa. Anasema boss, fanya kikao, lazima ingia mzigoni, sajili mwenyewe au tafuta watu wenye weledi na wachezaji. Simba sio ya kumsajili mchezaji kama Fred Jobe na wengine wengi, tunafeli sana. Anasema toa try again, weka Babra, toa Mangungu, weka Ahmed Ali, usemaji mpe bana Konde. Konde Jemedari Said, Mr Voice of Voiceless, hapo sina deni na wewe. Wachezaji waliokuja dirisha dogo wote waondoke, Wa kigeni wabaki Ayub Chama, Miquissone, Chemalon, Inonga, Kanut, walobaki salamu zao. Bwana, comment ni nyingi, siwezi kupita nazo zote, lakini kiufupi tu ni kwamba Mohamed Dewji ameweza kuitisha kikao na uongozi wa Simba. Sasa tusubiri, maana tumeambiwa kikao kimeenda vizuri. Langu jina Ali Mshana, bye bye.